Naitwa Mapambano Ndegea. Tukio limenikuta niko Rwamgasa, niko kazini, nikapigiwa simu kwamba kuna ng'ombe zako huko wamefariki kwa kutegwa sumu. Kuja kufika kwenye tukio, ng'ombe nikakuta wameanguka wang'ombe wanne, wang'ombe wengine tukawatengenezea dawa wekea maziwa wao wakatulia.
Baada ya kupewa taarifa hizo, tuliandamana kuja mpaka kwenye tukio hapa na tukakuta, tuliingia kule sisi nyuma kule kwenye ile ng'ombe moja, tukakuta ile ng'ombe ndio inakata roho. Baadaye niliuliza ni ngapi, walinielekeza zingine tatu ziko kule chini. Tulivyofika huko chini tukakuta hizi tatu zenyewe zimekufa. Baada ya kukuta zimekufa, niliwauliza kulikoni, wakasema zimekula maganda haya hapa. Hayo maganda yalikuwa na sumu ambayo hatujui ni sumu gani, lakini hili swala ninachoamini kabisa kwamba huu mgogoro umefanywa na wakulima. Kinachoaminisha kwamba limefanywa na wakulima, wakulima wanakuwa wanang'ang'ana sana kukataa kuchunga kwenye mashamba yao. Lakini changamoto tunaiomba serikali sasa, kama inakataa tusichungie kwenye mashamba haya, tunaomba serikali tupatie maeneo sasa ya machungio.
Mimi naitwa Bwana Felician Kalisto Murazi, mwenyekiti wa kijiji cha Mnekezi. Ilikuwa muda wa saa 11 kuelekea saa 12 nilipata taarifa kwamba kuna mifugo ambayo imetegwa sumu na imekufa mifugo ambayo ni ng'ombe wanne. Lakini tukio hili limetukia kwenye shamba la mtu mmoja ambaye anaitwa Faida. Imetukia ndani ya shamba lake na maganda ya viazi yametegwa ndani ya shamba lake, ingawa hatujajua sasa kwamba ni yeye ambaye amehusika au ni watu wengine wamehusika katika kutengeneza mtego huu wa kutega ng'ombe. Waliofanya kitendo hiki ni wakulima, sio wafugaji.
Kwa majina ninaitwa Koloneli Petro Lupimo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ibondo. Kwa kweli ni kitendo cha ukatili. Mnyama kama huyu anahitaji kuishi kama vile ambavyo wewe mwanadamu unavyohitaji kuishi. Anahitaji kulindwa kama wewe ambavyo mwanadamu unahitaji kulindwa. Sasa mauaji ya jinsi hii ni mauaji ya kikatili. Ijapokuwa mfugo kama huyu basi Mungu alimuweka kama kitoweo, lakini basi apate maisha, ufupisho wa maisha kwa maana ya kwenda kutumiwa kitoweo. Lakini kwa jinsi hii ni mauaji ya kikatili, maana wafugaji wengi na wakulima wamekuwa wakiharibiana mazao, lakini tunawapatanisha, amani inapatikana, maisha yanaendelea. Natoa wito kwa watu walio na tabia kama hizi, basi wakome, na kama pengine mfugo wameharibu mazao yako, uongozi upo, nenda kauone wale mifugo wakamatwe, wapeleke kwenye uongozi, aitwe mmiliki wa hiyo mifugo, basi mazungumzo yafanyike ya amani na maisha yapate kuendelea.
Kwa majina naitwa Andrea Kalamula, diwani kata ya Kaseme, na kuna ng'ombe zimekufa, ng'ombe nne ambazo sasa zimefia kwenye shamba ambalo halina mazao, lakini kwa jinsi tulivyoshuhudia ikawa mtu mmoja sasa kwa fitina zake alitega nani maganda ya viazi. Ng'ombe wao na subira wakati vyombo vya uchunguzi vinaendelea kuchunguza, ili wasiweke hamaki ya kuendelea kuvunja amani katika maeneo haya.